Hadija, unajua wewe ni mwanamke mzuri sana, unamvutia kila mmoja katika hiki kijiji, lakini hii ni wiki ya tatu na kutongoza, hutaki kunikubalia. Kila siku nakufuatilia wewe. Kwa nini Hadija?
Kwa sasa hivi mimi nina mambo mengi kichwani, ndio maana inakuwa hivyo. Yaani mimi nawaza shamba langu nimelitelekeza, yaani wadudu wanasumbua mazao. Kwa hiyo yaani sasa hivi kichwa changu hakiko sawa kabisa.
Shida ni hiyo tu? Hii ni shida ndogo sana. Mimi naweza nikaagiza mbolea na ukafanya kazi katika shamba lako na ukavuna mazao mazuri. Hilo sio shida. Shida ni wewe kuwa utayari wako juu yangu. Alafu tambua wewe kijiji kizima hakuna mwanamke anayekukutwa kwa uzuri. Cheke mle mtoto Makedoni kama hicho. Naomba nikubalie. Na imani utafurahi zaidi juu ya hilo.
Kwa sasa hivi mambo yangu hayako sawa. Yaani nina mawazo mengi sana kuhusu shamba langu. Kwa maana hao wadudu walivyovamia mazao. Yaani mimi sasa hivi kichwa changu kinawaza shamba tu. Ndio maana inakuwa hivyo.
Ah, kwani shida ndio hiyo? Alafu kuhusu hilo, mimi naweza nikakuagizia mbolea mifuko yote.
Sasa muda umefika wa kunywa mkojo wa bosi wetu.
Nikakuletea. Baada ya hapo kaenda kuingiza katika shamba lako na ukavuna mazao kama unavyohitaji. Alafu usichokijua, mi pesa ninazo. Hiyo sio shida. Shida wewe kuwa utayari juu yangu. Sawa Hadija.
Sasa unaposema kwamba kwako sio shida, unamaanisha nini yani?
Pesa zipo. Chochote unachokihitaji utapata. Na pesa ndio kila kitu katika ulimwengu huu sasa.
Yaani hiyo pesa utafanya nini sasa kwangu? Kuhusu mazao yangu.
Chochote. Chochote wewe unachokihitaji tutakifanya kulingana na pesa ambazo tulizokuwa nazo na kile ambacho wewe utakachokihitaji tutakifanya.
Kweli?
Eh.
Basi sawa, ngoja nifikirie siku mbili tatu hizi afu nitakupa jibu.
Ah, sawa, ila unaweza ukachelewa chelewa ukaona mwana sio wako.
Alafu kingine?
Yeah.
Nilikuwa naomba unisaidie 500 au 1000 nikanunue dagaa, maana nasikia njaa.
Oh, 500 au 1000. Sasa sikiliza. Utakaponikubalia utafanya yote haya na nitakupa pesa yoyote utakayotaka wewe.
Mpaka nikukubalie?
Hey.
Basi unipendi.
Hamna, yani nakupenda kuliko vile ambavyo unavyojifikiria.
Haya, sawa.
Sawa, haina shida.
Haya.
Kuna nini?
Mama, hauna taarifa yoyote hapa kijijini?
Habari zipi hizo?
Kuhusu kupotea kwa Naima na mdogo wake Masudi.
Unasema wamepotea?
Ehe. Yule Naima na mdogo wake Kutafuta kuni huko shambani. Hawaonekani mpaka leo.
Sio mtu wa kwanza kuniambia kitu kama hicho. Nadhani nikifikiria na jinsi tunavyoishi hapa kijijini, huo msitu tunaingiaga, tunakata kuni, hamna kitu kinachotokea kibaya. Lakini sasa kwa hili, kwa kweli kutakuwa kuna mkono wa mtu.
Sasa mama, tunafanyaje?
Wewe mwanamke, wewe pumba. Rudi haraka huko. Rudi huko.
Nyumbani.
Rudi haraka. Yaani mwanamume unakuwa mbele. Baba anakuwa tuacha nyuma kweli?
Kaka, damu.
Damu. Oe. Jembe liko wapi?
Jembe?
Jembe liko wapi?
Limepotea.
Yaani sisi wanawake bado tuna mapanga, mdogo wako bado ana kisu, wewe sijui umedondoshea jembe wapi?
Nusuru yako mwanamke, nusuru yako.
Roho yapi?
Ah. Okay.
Hichi kitu sio cha kukifumbia macho. Ni kitu kikubwa hapa kijijini kwetu. Na kinanipa mawazo. Kwa nini itokee kitu kama hichi? Na hata siku moja sijawahi kukiona kitu kama hichi. Nilichukulia kama masiala masiala. Mtu wa kwanza akaja kuniambia watoto wamepotea. Mtu wa pili naye kaja hivyo hivyo kuniambia. Wewe watatu. Hapana. Itabidi nilifanyia kazi. Siwezi kulifumbia macho kabisa kama mwanakijiji.
Kwa sasa tutafanyaje?
Niachie mimi. Nitajua jinsi ya kufanya. Lazima nende kwa mtaalamu.
Mganga?
Inawezekana tukakaa kimya, kikawa kitu kikubwa.
Mama, hivi unaona hili swali la kwenda kwa mganga?
Ulifikiri tutafanyeje kwa hili linalotokea kijijini kwetu? Watu kupotea potea tu. Eh? Na ujue hata wanapoelekea wapi.
Basi sawa mama. Wanasema ukubwa ni dawa. Acha mimi nikuachie hili.
Sawa.
Njoo twende.
Mimi nimechoka. Nimechoka.
Jikaze bwana.
Wewe! Yule, nisaidie mimi mwanamke mwenzio. Mimi mwanamke mwenzio dada wewe. Wewe!
Tumekanyaga nini?
Sasa unaniuliza mimi tu wakati tulikuwa wote. Sasa tunafanyaje?
Mimi sijui.
Mimi hata sielewi tufanyaje yani. Usilie sasa.
Mimi sielewi tupite wapi tena.